Maendeleo Benki leo inakuja na program mbili, ambayo program yetu ya kwanza ni Rasimisha Ardhi Loan. Wamepima, wamechakata, wamefanya utafiti. Unapofanya utafiti unaweza kutumia data ambazo ziko tayari kwenye vitabu au unaweza kutumia data za uwandani, kwa maana uka collect data kutoka field au uka collect data kutoka maktabani ambako tayari vitu viko documented. Lakini wenzetu hawa wamekushaona behavioral pattern, ruwaza ya kitabia ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kwamba wengi wanashindwa kuwa na dhamana zinazoweza kuwasaidia ku access bank, ku access mikopo ya benki. At the end of the day, wale wafanyabiashara wadogo wadogo ilikuwa ndio target population yao ya kuweza kuwauliza maswali kadhaa, whether kwa kuhoji ama kwa kuwashuhudia ama kwa kufanya kitu kingine, kwa maana kutumia questionnaires ama kwa kutumia interview schedules ama kwa kutumia vikundi lengani ama kwa kutumia kitu kinginecho, kwa maana focus group discussions au vitu vingine vinginevyo. Mwisho wa siku wameibuka na matokeo yanayosema wafanyabiashara wadogo wadogo wanakosa kuwa na mitaji ama ku access benki tu kwa sababu hawana kitu kinachoitwa dhamana. Na kwa sababu benki lazima iwe na ubia wa kudumu na anayekopa, basi wanatoa sasa mikopo angalau inaweza kusaidia huyu anayetaka kukopa mkopo benki, mwenye ardhi lakini haina hati. Benki inasaidiana kwa kutumia makampuni walioingia nayo mkataba ili uweze kupata hati yako na mwisho ndio iweze kutumika kama dhamana kupewa mkopo wako kwa haraka. Hebu wapigeni makofi sana benki kwa namna hiyo. Lakini kuna mkopo mwingine wa pili ambao ni mkopo wa kawaida unaoweza kuchukua shilingi 0 mpaka milioni 10, ambao huu nao hauna masharti mengi sana, lakini bado kisaikolojia tunabaki pale pale. Kutokuwa na masharti mengi sana hakumaanishi tunaweza kukuachia hela bila kukudai kuirejesha. Kama nilivyosema awali, kwa kuwa chakula kikuu cha benki ni mikopo na mkopo ule lazima urejeshwe ili benki iweze kula katika mfumo endelevu. Kwa hiyo mkopo huu ni waase wa vijana wote ambao wana ardhi na ambao wangeweza kutamani kupata mkopo huu. Usiogope kuja Maendeleo Benki kuweza kupata mkopo wako, kwa sababu mkopo ni tiba ya kiuchumi kama utajitambua kutoka kwenye hatua ya awali. Ndugu zangu, mimi nawapongeza sana kwa mambo haya mawili ambayo leo tunakwenda kuyazindua. Lakini kwa wale wateja wote ambao wako hapa, msiogope kuja Maendeleo Benki, kwa sababu kwa Mbagala hii mkiitumia vizuri, hapa Mbagala pana population kubwa sana. Nafikiri meya anajua na hata mheshimiwa diwani anajua, pana watu wengi sana. Watu walioko Dar es Salaam waliohesabiwa mwaka 2022 walikuwa milioni 5.3 plus waliohesabiwa. Kumbukeni sensa inahusu waliohesabiwa. Kwa hiyo Kiswahili cha waliohesabiwa, naamini kwa Dar es Salaam hii wapo ambao hawakuhesabiwa. Kama wapo ambao hawakuhesabiwa, tunaassume kwamba hebu tuongeze robo ya tulichokipata, hiyo ndio population Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam inawezekana ikawa ina approximate almost kwenye 6.5 to 7 million people ambao wanawezekana wakawa wapo hapa. Sasa watu hawa ukawatap hata watu milioni 1 tu, tayari watakuwa ni wengi sana ambao wanaweza kushibisha mtaji wa benki. Na sisi tunaamini kwamba tutaendelea kuwa mabalozi wakubwa na wazuri wa Maendeleo Benki, kwa sababu inatibu kiu cha wafanyabiashara kuanzia ngazi ndogo ya biashara mpaka baadaye watakapokuja kuwa wafanyabiashara wakubwa. Na upande huu wa Mbagala tumekubaliana na wenzangu, tunataka upande huu wote wa Mtwara, Lindi, hapa Mbagala, Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba halmashauri ya Mbagala na manispaa yake kwa ujumla wake watafute eneo kubwa la kulipa fidia, tujenge soko similar kama lile la Kariakoo, na wafanyabiashara wakubwa walioko pale ndio hao hao watakaokuwa na matawi hapa Mbagala, ili lengo wale ambao wanakwenda pale kufanya biashara ile waje wafanye biashara hapa, ili haya mamsongamano ya magari kwenda mjini tuyapunguze kwa.
Watu kufanya shopping hapa. Kwa kufanya shopping hapa manake mahoteli makubwa yatasogea huku. Na juzi ilitokea ajali pale Mbagala nini pale Mzinga. Pale Mzinga imetokea ajali pale kwa sababu kabarabara kani kembamba sana. Tulivyomwambia Mheshimiwa Rais, siku hiyo hiyo alimwelekeza mtendaji mkuu wa TANROADS kutangaza barabara ya kilomita 3.8 pamoja na upanuzi mkubwa wa daraja la Mzinga ili mjenzi aanze haraka iwezekanavyo. Kwa lugha nyepesi, kuna zaidi ya bilioni 60 zitakazotumika kupanua daraja pamoja na kupanua barabara. Daraja lile linabomolewa lote na linajengwa upya. Lengo ni nini? Kama mtu anataka kuja Maendeleo Benki, anakumbuka kwamba kwenye kimlima kile huwa kuna ajali nyingi, ataamua kuishia kwa wakala fulani huko ambaye sio Maendeleo Benki. Kwa kuboresha barabara tutakuwa tayari tumekushamleta mtu wa mbali aje access Maendeleo Benki.
Leo hii tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya tukio la kihistoria la uzinduzi wa tawi letu hili la Mbagala, lakini pia kama nilivyosema uzinduzi au utambulisho wa huduma zetu mbili. Moja ya huduma hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wetu rasmi, ni Nufaika Biashara, ambayo ni huduma kwa ajili ya mikopo midogo midogo. Lakini huduma ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni huduma ya Rasimisha Ardhi, mikopo ya Rasimisha Ardhi ambayo lengo lake ni kutoa mikopo kwa watu ambao wana makazi ambayo hayana hati. Tunatambua juhudi ya serikali na ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi akihamasisha Watanzania waweze kurasimisha ardhi. Sasa benki imeingia hapo kusaidia Watanzania waweze kurasimishiwa ardhi zao. Kwa tunatambua kuna gharama kidogo. Sasa benki imetoa mikopo rahisi kwa ajili ya kurasimisha ardhi tu, ambao mwisho wa siku utaitumia kukopea benki na benki yoyote ile.